Kuwait, mwanariadha Benard Cheruiyot ameibuka mshindi wa makala ya sita ya Kakamega Forest Marathon baada ya kumaliza kwa muda wa dakika 2.14.
Na Emily Chepkemoi kutoka Elgeyo Marakwet naye ameshinda mbio hizo kitengo cha kinadada.
Na mbio hizo huandaliwa kila mwaka na wakfu wa msitu wa Kakamega kwa ushirikiano na kampuni ya Royal Media ili kuelimisha na kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa kutunza mazingira.
Baada ya kupigwa breki na mlipuko wa COVID-19 kwa miaka miwili, mbio za Kakamega Forest Marathon zimerejea kwa kishindo.
We've been able to plant 50 hectares of indigenous trees together with the Kenya Forest Services and many other well-wishers.
Na ni forest ambayo iko na miti mingi ya kienyeji, indigenous trees.
Kwa sababu tourists wameanza kuingia hapa, na wakiwa hapa wanakunywa soda zetu, wanatumia bodaboda zetu, wanafurahia bullfighting.
Ni mbio zilizowavutia wanariadha zaidi ya 1000 huku mshindi akitia kibindoni shilingi nusu milioni.
Juzi tulienda Nairobi, lakini tulikosa pesa ya kwenda Kuwait. Tulisema ili nikimbie ya Kenya, tuangalie mwili kama utakuwa sawa ama ni.
Kampuni ya Royal Media kupitia runinga ya Citizen na stesheni za redio zinazowika eneo la Magharibi, Mulembe FM, Sulwe FM na Vuka FM zikiwa mstari wa mbele katika maandalizi ya mbio hizi zenye madhumuni ya kuhifadhi msitu huu asili.
Tunaona kwamba tuko na nafasi muhimu sana ya kuhimiza wakazi wa Kakamega County kuendelea kulinda misitu. Saizi kuna effect ya climate change na tusipo conserve tutakuwa na problem ya njaa na pia mambo ya drought.
Mbio hizi ambazo zimeidhinishwa na shirika la riadha nchini AK ziliwavutia washikadau ambao ni mabalozi wa kuhifadhi mazingira.
These are the lungs of our life, our planet, and we really need to protect them. We need to save this planet for the coming generations.
Gavana wa Kakamega Fernandes Barasa ameahidi kuwa serikali ya kaunti ya Kakamega itajenga ua kuzunguka msitu huu wa kilomita 200 mraba ili kudhibiti wanaoumezea mate.
In fact, it's not only Kakamega County, we'll also partner with other partners because the forest cover is huge. We'll start with Kakamega, later on move to Malava, later on move to Navakholo. We want to ensure we conserve the forest, as the Constitution provides that 10% of the landmass has to be covered under trees.
Athari za mabadiliko ya hali ya hewa zimechangiwa pakubwa na kudidimia kwa misitu, na bila shaka shughuli hii ya leo ni juhudi za kujaribu tu kuhifadhi chemichemi za maji, kwani hakuna uhai pasi na maji. Steve Shitera, runinga ya Citizen, kutoka msitu.